Mimi kama narcissist, mimi kama mimi Daniel mimi. First example tunapeana ni ya Lucifer, shetani. Nataka tusome fungu moja kutoka kitabu cha Isaia 14 verse 13 to 14.
Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni,
Nitapanda mpaka mbinguni,
nitakiinua kiti changu juu
nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu,
kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano,
nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano. Nataka kitu moja mkumbuke kuhusiana na tabia za narcissist. Huyu narcissist tabia yake moja ni kupewa sifa. Mtu ni kama anatafuta ibada kabaridi. Kimchunguza polepole, kuna vile anatafutanga ibada. Hata mkiwa miongoni mwenu msifu kidogo, mmekuwa rafiki. Kuna besti yako hapo hivyo, ama kuna mtu kwa movement. Ukitaka kuona meno yake, msifu. Atatoa smile ya Disemba. Unielewa? Endelea.
katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu,
Unasikia?
nitafanana na yeye aliye juu.
Atafanana na nani? Huyu mtu anatafuta kujitoshanisha na Mungu. Hata unapojaribu kumkosoa pale kwa nyumba, umwambie mzee, na unamwambia hata pengine kwa upendo, hili jambo ungelifanya kwa njia hii, tungefuata haya. Anasema unanikosoa kama nani? Kwa hii nyumba mimi ndio kichwa, jinsi Kristo alivyo kichwa kwa kanisa. Unaona? Yaani anatumia kifua. Jamani, sisi watu wa Mungu tunafaa tujifahamu. By the way, kama wewe uko kwa kanisa, wewe ni mnyonge na wewe ni mdhaifu. Lakini kama unalalanga mbinguni, hiyo ni sawa. Si ndio? Kwa hivyo hata mke wako anaweza kutoa makosa kwa upendo, kwa heshima. Si ni kweli? Na hata mzee anaweza kumtoa mke wake makosa kwa hekima na kwa upendo. Kwa upendo. Usikalie pale sana, enda John 10:10. Dakika ni ngapi? Najua hii somo yangu ni refu kidogo na sitaki muda iishe. Kuna yale lazima niguze kabla niketi. Dakika ni ngapi? Meisha.
Moto.
Na wazee wasiseme, unajua wazee wanaweza sema imeisha ndio.
Ulikuwa ni dakika ngapi?
John 10:10 soma.
Ulikuwa ni dakika ngapi?
Nasema mwivi haji,
Ni saa kumi na ni saa kumi na nusu.
Na hii ni ya maana. Kama mnaweza nipea masaa nimalize, sawa, lakini ikiwa ndawakwaza mtaniambia hiyo imetosha.
Saa 10:30.
Nayo mwingine tunaweza nipea somo lingine.
Lakini utatupee wakati wa nini?
Wa maswali.
Naweza fikia saa na nusu.
Wa maswali.
Inapofika inabaki inasalia dakika 10, niambie fikisha hapo.
Eh, 10:30.
Sio iko fair? Dakika 10. Haya, soma John 10:10.
nasema mwivi haji 20 minutes.
20 minutes. Sawa. Tumebakisha 20. Sawa.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Aha.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Ati mwizi haji afanye nini? Mwizi anafanya nini?
Haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Aibe, kuchinja na kuharibu. Yaani sio lazima uchinje mtu. Yaani physically kuna venye naweza fanyia mke wangu hisia zake ni kama nimezichinja. Kuna jambo nilaloweza kumfanya pale kwa nyumba ni kama nimemuibia kitu. Huenda ikawa ni upendo, huenda ikawa ni amani, huenda ikawa ni imani. Unaelewa? Kuna jambo huenda ikawa naifanya pale kwa nyumba, tabia yangu na ya shetani sio tofauti. Yaani tukiketi chini na Yesu anieleze vizuri, hapo hukumuua, au kuua imani yake, au kuua uwezo wake wa kupenda watoto wako, au kumuibia hii na hii, au kuharibu hii ndoa kwa njia hiyo. Yaani kuna vile ukichunguza narcissist, tabia yake na ya shetani ndani ya familia ni moja. Amekuja kwa hiyo familia kuiba, kuua na kuharibu. Kwa hivyo tujichunguze sasa. Nafikiri nimeshadhihirisha kwamba Lucifer ni narcissist. Kuna mafungu mengine kama uko interested utakuja uniulize na tunaweza chunguza pia kwa pamoja. Twende sasa kwa mwingine alikuwa anaitwa Nebukadnezar. Nebukadnezar. Nataka usome fungu moja kutoka Daniel chapter 2 verse 5. By the way, just to mention it, ile tu kwa kupita tu kuitaja. Nebukadnezar alikuwa ni mfalme wa kwanza kuondoa uhuru wa dhamiri, uhuru wa dhamiri. Na baada yake wazee wengi sana katika boma mingi wameondoa uhuru wa dhamiri pale nyumbani. Pengine sasa tumekuja hapa kanisani, tumefundishwa kuhusu swala la nyimbo. Haustahili kusikia nyimbo ambayo iko na midundo. Nafika pale kwa nyumba, napata mke anasikia hizi nyimbo za Wasabato hizi.
Za General Conference. Umeweka pale kwa TV. Wengine unamwambia ni apostasy. Jamani, haya ni gani unacheza kwa TV? Hata unaipoza. Hata unakaa unafikiria, na unaficha remote. Unaenda nayo bedroom. Unaweka huko chini ya ma. Jamani, watoto wangu wanasikia haya. Lakini yeye kwa kutojua kwake ama kwa kutokuwa convinced by the spirit. Unajua wazee wanafikiria maneno yake ya mdomo yake inaweza kuconvict mke wake akaongoka. Enyewe haiwezekani. Sio kwa maneno ya mdomo wangu, bali kwa Roho Mtakatifu ndio mke wangu atakuja kukubali ukweli. Hiyo nayo mimi nimeinua mikono. Nimeinua mikono. Siwezi, nimekuwa ni si kila mtu. Okay, sio kila mtu. Si kuna wale wenye tuko kwa ndoa. Si tunaelewa mambo jinsi yalivyo. Sawa, tuondoke hapo. Nataka umesoma hiyo Daniel 2:5.
Bado.
Tusome.
Mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo, neno lenyewe limeniondoka. Msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake, mtakatwa vipande vipande.
Mzee anaingia kwa nyumba. Usiponiambia mahali hizo socks ziko, utanijua leo. Na anatoka naye naenda. Natafuta hiyo funguo. Mniambie mahali iko. Ikiwa unasemanga vitu kama hizo, wewe na Nebukadneza mko class moja. Hizo vitisho ni tabia ya kinarcissist. Jambo nzuri ni kusema tusaidia.
Tutafute.
Jamani, baba yenu amepoteza funguo. Watoto, mama, nisaidieni. Pia wewe ukitafuta na wanatafuta kwa upe. Ondoka hapo. Soma Daniel 3:14 na 15.
Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamnitumikii?
Akajibu,
Nasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego.
Na wanawake sasa wale wako pale nyuma na walenga, sasa msianze kuongea kwa sababu leo ni siku yenu. Msikize. Hata wazee wanataka kuelewa kitu. Soma.
Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kusujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha?
Soma.
Basi sasa kama mkiwa tayari wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema.
Watu wa Mungu sikia. Mtakaposikia sauti yangu ikisema tumechelewa kanisani, utakimbia haraka sana kanisa. Yaani hata hutaki kuvumilia. Mke hata mko na watoto wadogo ni wachanga, ni wananyonya. Unaona? Bado ni yeye ndo anawaosha, yeye ndo anawavalisha manguo, yeye ndio anapika chakula watakula kanisani. Wewe unaanza kuangalia saa, tumechelewa. Na tumechelewa kwa sababu yako. Unaona? Na inakuwa sasa unaweka masheria pale kwa nyumba. Sasa ile sabato tena inaacha kukua iko na furaha. Sasa anaanza kuinamia ile sanamu yako inapofika ile masaa kinubi na zeze na hizo zinapi. Sasa tena sio ibada ile yenye anaifanya kwa uhuru wa moyo wake. Yaani inafaa kuwa a heavenly experience. Wewe unafaa kuwa a very patient man kama mtu wa Mungu. Unaweza elewa. Yenyewe huenda ikawa anachelewa. Lakini pia kuna wakati mwingine anachelewa kwa kutaka kwake. Pengine alikuwa anaangalia TikTok kidogo. Mwambie, na by then Sabato, usitoke nje ya Sabato. Hebu tujaribu kusaidia. Ni wapi unachelewa? Ukiona anachelewa, beba ile mzigo yako, make sure na usiibebe na lawama. Beba ile mzigo yako, make sure sasa mmeandaa haraka, chukua watoto waoshe, wavalishe. Utapata hata unafanya fast. Actually hivyo ndio mimi nimelala. Unachukua watoto unawavalisha, unaamka hata mapema mbele yao. Unaosha kama kuna vitu zote unastahili kusafisha safisha, panga panga nini nini nini, kila kitu unaweka mahali yake, unamwamsha sasa, unamwambia darling, chakula ni ya breakfast hapo, amka, kula, oga, vaa, toka tuende.
Hadi hapo.
Na mbona hiyo vitu msioshe mkirudi ama muoshe baadaye, mnaosha hiyo saa na mnajua hiyo ndio itawachelewesha.
Mtoto sasa utaosha lini? Mtoto si anajikojolea usiku, anajifanyia haja.
Mtoto haina shida, mtoto haina shida.
Mtoto lazima utamuosha.
Mtoto haina shida, lakini vyombo nini?
Ah, hizo sio lazima.